Si mtoto ni wako, kwani haujui?
Na unaitisha pesa ya Pampers ya nini kwa Levi?
Mimi sijaitisha kitu, hata huyo Levi simjui.
Na anamfanana.
Si amesema hivyo mtoto anamfanana.
Ati anafanana na nani?
Eti anapenda Waluya, mechi yao iko juu.
Eh?
Levi naye
Oh, unapenda Waluya.
Nani amesema namfanana?
akaongezea. Levi akamwambia nikikula mkombera ni one touch.
Eh.
Miaka 2, miaka 2, miaka 2, miaka 2.
Baby niache! Baby niache! Baby niache!
Unajua mimi naweza kuua.
Baby utaniua.
Miaka 2.
Baby nisamehe, baby utaniua. Acha nikwambie ukweli baby.
Miaka 2. Mtoto ni wa nani? Mtoto ni wa nani?
Acha nikwambie ukweli baby. Acha nikwambie ukweli.
Eh, niambie ukweli, mtoto ni wa nani?
Baby mimi sijazaa na mtu mwingine.
Si uniambie tunaenda kupimwa bado.
Mwende mpimwe nini?
Sukuja tu twende.
Si tunaenda kupimwa ukimwi. Wewe umeona mtu yoyote kwa simu yangu? Umeona msichana nimeongea na yeye?
Na akikuwa amekuambukiza.
Sasa hiyo sintajua mimi nita deal na yeye hata ili tukufe wote. Hata simu.
Babe, kuna nataka Aga!
No, kwa kazi yako ya kushinda hapa hivi watu nataka kujiminia hapa chini.
Madamu si
Toa simu. Toa simu.
Aki baby usiniache.
Toa simu.
mupee tu simu.
Baby acha tu nikwambie ukweli baby.
Toa simu. Toa simu.
Toa
Niambie ukweli.
Acha tu nikwambie ukweli baby, niache.
Niambie ukweli. Niambie ukweli. Ndio utaniambia ukweli ama uniambie ukweli?
Nishakwambia na nimekwambia baby, si nimekwambia ukweli, unaenda wapi?
Utaniambia uniambie?
Ako
Nani, surudi hapa muongeleshana na jamaa wako.
Masisi ukuja bana. Masi hebu kuja.
Unajua mimi ndaacha, wacha sikiza wewe, mimi na madam rudi hapa.
Si urudi hapa Masi bana.
Hebu kuja uongeleshe jamaa wako hapa. Enda pale.
kuja twende.
Rudi hapa tuongee, rudi hapa.
Enda sikiza.
Baby, hiyo na si tulikuwa tunaenda kwa nyumba, si ukuje tu
Shika hii, enda pale muongeleshane. Basi, enda
Ah, rudi hapa
twende.
umuelezee.
tuongee babe.
Baby tunaongea nini?
Mambo gani mnaenda kuongelea kwa nyumba?
Twende kwa nyumba, achana na huyu.
Nataka wachana na huyo, yeye ameenda zake.
Aya, nimeenda, mwambie ukweli.
Yeye ameenda. Nataka uniambie ukweli tu. Tusikizane hapa tumalizane, uniambie Levi ni nani? Mtoto ni wa nani?
Kwani wewe sishakwambia mi Levi simjui?
Au niambie kitu yenye iko babe.
Kwa nini Levi mgani?
Niambie tu ukweli, niambie ukweli. Ni Levi mgani? Ni ule rafiki yangu ama ni Levi mwingine?
Sasa ule huyo rafiki yako sasa alikuwa anakuja nalala tu kwa nyumba.
Kwani mlikuanga mnalala na yeye bro?
Sasa kulala kwani ngoja Levi.
Levi anakuja aje? Levi anakuja aje?
Okay, Levi, acha nikuelezee story ya Levi bro. Levi alikuwa best yangu. Alitoka Ocha. Okay, sisi kabila moja. Though alitoka Ocha.
Lakini mtu ametoka Ocha. Levi ni Mluya.
Eh, ni Mluya. So tukaendanga place, akaletangwa sijui nani alimleta kazi place tulikuwa. Levi akaniambia ana mahali kwa kuishi.
Kwa kuishi eh.
Juu alikuwa analalanga huko kwa mboka na huyo msi wa kazi akaanza kukataa. So nikamwambia we come twende tukae na we kiasi. At least before ujipange.
Ujipange.
So mi nikakuja nikatoka hiyo kazi yenye walikuwa
Yenye ulikuanga unafanya ukaenda kazi
Ndio.
yenye tulikuwa na yeye.
nyingine.
Eh.
So mimi nimekaa na Levi from karibu miezi 8. Anakula kwangu, simuitishi rent.
Sasa Levi amefanya nini?
Levi simuitishi rent.
Levi namuongelesha
Sikiza. Sikiza, Levi simuitishi rent, anakula kwangu. Alafu ndo huyo tena amenizalishia bibi.
na
Nikuulize bro, nyumba yako ni size gani?
Levi sinamshika kama brother
Nyumba yangu ni bed sitter.
Bed sitter. So
yako.
Eh.
mlikuwa hapa na nyinyi mnalala huko.
Alikuwa na mattress, alikuwa analala hapo chini kwangu.
Wewe acha kumwambia hivyo.
Madamu sikiza.
Lakini si ni ukweli, si ni ukweli.
Sasa Levi alikuwa anakuja tu kulala, naenda anaamka asubuhi anaenda job.
Levi.
Levi ngoja.
Wewe hujai kuwa na afya na Levi? Na mbona unamwambia alikuwa ako na mechi safi hapa unamwambia hivyo?
Mimi
Levi ngoja, Levi alikuwa mi nilikuwa naenda kazi usiku.
nimeambia nani?
Levi ako kazi mchana, unaona? Levi ako kazi mchana.
Wewe unaenda usiku.
Mimi naenda kazi usiku.
Baby wewe kuja twende.
Sasa unawacha na Levi kwa nyumba.
Sasa si mimi naaminia mtu wangu, sasa naweza tungekuwa tunafuatana na wewe kwa kazi kila siku.
Sasa mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini?
Sasa muongeleshe bro.
Kuja tu twende.
Tungekuwa tunaenda na wewe kwa kazi kila siku.
Kuja tu twende.
Ah, niambie tu saa hii hapa.
Si ni mimi ukienda Levi amelala.
Hiyo mimba ilitoka wapi? Mimba ilitoka wapi?
Mimba gani? Si ni mimba yako.
Mtoto ni wa nani?
Kwani bebe hautaki kulea mtoto?
Si nimezaa kulea mtoto na mimi ndio nililipa maternity na kila kitu.
Hautaki kulea mtoto, wewe naona hivyo na unadanganya tu na watu hapa barabarani.
Kila kitu mimi ndio nimefanyia. Mambo ya barabara gani?
Unadanganya tu na watu hapa.
Mambo ya barabara gani?
Si ukuje tu tuende tulee mtoto babe.
Mtoto ni wa nani?
Si ni mtoto ni wako.
Niambie tu, niambie ukweli.
Kwani mimi nilizaa na nani? Si ni wewe.
Wewe niambie ukweli bana.
Babe umeanza mambo yako sasa.
Sijaanza mambo yangu, nimelea mtoto kutoka akiwa miezi 6.
Na venye ulikuwa unaniambia unanipenda nikuzalie mtoto na nimezaa unaanza kusema.
Nini sijakufanyia? Nini sijakufanyia?
Kwani mimi nimefanya aje? Si ukuje tu tuende tulee mtoto.
Ulikuja kwangu ulikuwa unakaa hivi?
Ama ni wenye wanakudanganya babe?
Ulikuja kwangu ulikuwa unakaa hivi?
Ai.
Ulikuwa unakaa hivi?
Mi acha baby, kuja twende.
Nini sikufanyiangi Masi?
Mi sitaki.
Nini sikufanyiangi?
Mi sitaki.
Nini sikufanyiangi?
Ai.
Utaki nini?
Mi sitaki hizo maneno maneno zako wewe.
Maneno gani zangu gani? Nini sijakufanyia?
Ai. Sasa mimi nimekwambia yule Levi mimi alikuwa anakuja tu analala.
Niambie. Lakini sio
Hatujafanya kitu na yeye.
mambo ya mechi imetoka wapi kwa simu yako? Si imepatikana kwa simu yako?
Sasa kama alikuwa anaongea na mtu mwingine hapa kwa simu ni mimi.
Mtu mgani mwingine?
Ushaona tukiongea na Levi, mimi sijaongea na yeye.
Mtu mgani mwingine babe?
Okay, madam nikuulize, sa hii Levi anaishi wapi?
Mtu mgani mwingine?
Mi hata sijui.
Bro, sasa Levi anaishi wapi?
Levi alihama, aliishi alikomboa ka singo kengine na hapa juu kwetu.
Mi hata sijui anaishi wapi.
Anaishi kasingo huko. Madam, nataka tu niambie, Levi mlikuwa mnachat na yeye kuhusu nini?
Mi Levi sijachati na yeye. Kwani hizo message uliziona wapi?
Kwani message ilikuwa inaongea na ni simu yenye mimi mwenyewe
Madam, si message iko hapa.
Hii si labda ni mtu mwingine huyo.
kwanza mimi ndio nilinunua hii simu.
Mi si mimi.
Hii simu mimi ndio
Mi
Sasa ni mtu okay, ni
nilinunua.
sijachati na mtu hapo.
mtu mwingine amechat na simu yako.
Kwani si ni bebe alikuwa anashinda na hiyo simu?
Mimi nilikuwa naita Levi babe.
Bro, amesema aje? So, ameuliza swali vizuri. Hizi message ametoa wapi na nilikuwa nimefanya aje? Nilikuwa nimedelete. Hukuuliza ukisikia akisema swali kama hilo.
Ulikuwa umedelete.
Hizi message alitoa wapi na nilikuwa nimedelete?
Kwa hivyo ni kitu unafanyanga, unaongea na Levi alafu una delete.
Baby, kuja twende. Ama hutaki kulea mtoto?
Sasa kulea mtoto na nimekaa na yeye, nilikuangalia ukiwa na mimba, huku unakaa hivi ukikuja kwangu.
Baby, semesha ukweli, hautaki kulea mtoto ama ni nini?
Kazi nani alikuwa amekutafutia?
Si ni wewe, kwani ni nani mwingine?
Nimekulipia rent mara ngapi before ukuje kwangu time huko na kazi?
Baby, unakuja kudanganywa na hao watu hapa kwa barabara.
Achana watu wa barabara, achana watu wa barabara. Hiyo ni ukweli. Imepatikana kwa simu yako bado unasema watu wa barabara.
Hapa hakuna kitu. Si ni unashinda na simu yangu?
So swali simple.
Umeona, ushawahi ona kitu?
Mtoto ni wako wa huyu ama ni wa Levi?
Si ni wa huyu?
Pesa ya Pampers ulikuwa unaitisha nini?
Mimi sijaitisha kitu mimi.
Ulikuwa unaleta pesa Pampers ya nini?
Hai. Mimi sijaitisha kitu.
Masi unajua wewe mwenyewe ueleweki juu hutaki kuongea ukweli. Si uniambie tu ukweli hapa saa hii tumalizane.
Na sasa aya, na huyu mwingine ni nani?
Na Mike na
Mike
Mwingine gani
Mike
ni nani?
huyo?
Mike ni mgani?
ni nani?
Kwani hao watu umewapata wapi? Mi hao watu hata siwajui. Hata hiyo Levi Mike mi siwajui.
Sasa mara ajui Levi,
Hujui Mike, hujui
Siwajui.
mara anajua Levi
Levi, hujui
Mi
alikuwa.
Mike.
siwajui.
Madam, acha kunini kutupeleka.
Hujui Levi na tulikuwa tunaishi na yeye.
Mi siwajui. Hebu nipe simu yangu twende.
Hujui Levi na tulikuwa tunaishi na yeye. Hii simu mimi ndio nilinunua.
Kuja twende kwa Sasa wewe.
Hii simu mimi ndio nilinunua. Kwa hivyo kushinda ukiniambia nikupee simu na hakuna simu ulinunua, ni simu gani unaitisha?
Sasa wewe hebu kuja hapa tuongee.
Aha, niambie.
Siende tu kwa nyumba tuende tuongelee huko.
Ndio huyu mimi hapa niambie.
Tuache kuongelea kwa barabara.
Si tusikizanie hapa niende kwa nyumba nikijua.
Tusikizane na nani? Siende tu tuongee tukiwa kwa nyumba.
Nataka niende kwa nyumba nikijua mtoto ni wangu ama si wangu, ama niende nifanye DNA.
Hata bro kufanya DNA isaidii.
Jua by the way kuna Mike, usikia kuna Mike, kuna Levi.
Tuambie tu kweli mtoto ni wa nani? Kuna Mike, kuna Levi.
Hata labda umegonjeka mimi nianze hapa ama
Ona, kuja tuende tuongelee kwa nyumba. Hiyo mambo si ya barabara.
Wewe niambie venye Levi, okay, venye wewe alikuanga anaenda kazini.
nikuulize.
Levi alikuanga anakuambia nini?
Si ni Levi alikuwa anakuja tu anaenda kulala. Alikuwa yake.
Kwa kitanda yenu. Si kitanda yenu.
Kwani analala kwa kitanda yenu kwa nini?
Na mechi mlikuwa mnafanyia wapi?
Na mechi ilikuwa wapi?
Mechi gani hiyo? Mechi gani? Mimi nifanye na mechi na mtu mwingine na sio wewe peke yako.
Hii ya Mkombero hii. Ya Mkombero.
Mkombero nayo mlikuwa mnaambililiana wapi?
Aiwe.
Madam.
Sasa
Unajua babe, nikaa unataka kunibeba ujinga, kuja.
mi niache mimi niache.
Si waambie tu jamaa.
Uniambie ukweli.
Sasa mimi si nimemwambia ukweli. Mimi nishamwambia.
Na mbona unakataa tupigie Levi?
Mimi nishamwele.
Tupigie Levi.
Tupigie Levi.
Simpigie, pigia, mpigie.
Tupigie Levi.
Mpigie.
Sasa basi haya, tupie namba tupigie Levi.
Mimi sina namba yake.
Sasa huyu mzee sasa hana namba yake na namba imepatikana kwa simu.
Una namba yake, mna chat.
Mimi sina namba yake.
Umesema wala umjui tena una namba yake, ulikuwa unataka aje?
Sina namba yake mimi. Mimi nataka tuende kwa nyumba. Ni nini?
Niambie mtoto ni wa nani?
Si ni mtoto ni wako. Kwani bebe hutaki kulea mtoto na venye tuliteseka tupate mtoto na wewe unaanza kusema hivyo?
Niambie, niambie, niambie. Usitaki kulea mtoto. Mtoto alisikatai, tuliteseka na tulipata au na ndio nashinda unasema tuliteseka mtoto ni okay, tulikaa before tupate mtoto.
Bro, mliteseka acha kupata mtoto.
Si ndio? Kwani haujui?
Okay. Miaka 2 tulikaa. Hiyo hatujakaa miaka 2, hakuna kukaa tumekaa.
Ai, kuja sasa tuende kulea mtoto.
Mtoto ni wa nani?
Si mtoto ni wako. Kwani una Aki babe, hii ni nini shwali?
Nifanye DNA. Nifanye DNA.
Unaanza nini?
Ah, niambie nifanye DNA. Rudi hapo, rudi hapo uniambie, rudi hapa uniambie, rudi hapa uniambie.
Unaweza pea mtu stress na tulitoka kwa nyumba tukiwa tu sawa. Ni nini shwali?
Rudi hapa uniambie.
Baby, mimi sirudi hapo.
Rudi hapa uniambie.
Mimi naenda nyumbani.
Mimi ndatoa pesa niende nifanye DNA.
Nipe simu yangu mimi niende. Nimekwambia ukweli na hauwezi sikia.
Hii simu mimi ndio nilinunua na naweza pasua. Naweza ipasua.
Atupasue simu yangu.
Na naweza ipasua hii simu.
We, pasue simu yangu. Hai.
Na naweza pasua hii simu. Na naitupa huko kwa mlima tuone kitu utafanya. Juu hii simu mimi nilinunua ni pesa yangu. Alafu ushinde ukiniambia nikupee simu.
Kuja tuende kwa nyumba tuongelee.
Kuja hapo uniambie Levi ni nani?
Tuongee venye tutalea mtoto.
Kuja hapo uniambie ni Levi rafiki yangu tunaongelea ama ni
Wachane na watu wa barabara.
Waambie tu jamaa ukweli, mwambie maybe
mwingine? Si urudi hapo uniambie.
Sasa mimi nimwambie nini?
sikiza, ambie tu jamaa ukweli babe, maybe kulikuwa hivi kukakuwa hivi na ikapatikana ikakuwa hivi. Si kisi.
After kila kitu nimekufanyia Masi surely.
Sasa mimi
Tunajua vitu huwa zina happen.
After kila kitu.
Unanielewa?
nimwambie nini na kila kitu nimemuelezea shwali.
Umemwelezea aje?
Na ndio maana basi udem ndio Levi akuja kuhama, hata yeye ndiye aliniambia niambie Levi ahame.
Sasa alijua.
Kwa hivyo alijua nitajua Levi akiendelea kukaa kwangu. Juu hata Levi pesa ya kuhama mimi ndio nilimuongeza.
Sasa wewe huyu uko na plans gani na yeye sahi sasa?
Udem nilikuwa napanga nimuoe. Okay, nilikuwa nimepanga first of all. Sasa hivi unajua tujakaa poa. Nilikuwa nataka at least nijipanga pange.
Twende Burundi.
Kwani hiyo maneno ni ya kuambia huyo ama tunaongelea kwa nyumba?
Wewe ni wa Burundi, si unyamaze, si unyamaze, si ni ukweli.
Si tutaongelea tu kwa nyumba, huyu namwambia tusaidie nini?
Zinamwambia the reality.
Atusaidie nini?
Mpango wetu tulikuwa tumepanga na ushaharibu kila kitu.
Wewe, si ukuje tu tuende kwa nyumba.
Wewe yani uelewi.
Ulikuwa umesema uplani muende Burundi eh?
Nimpeleke Burundi. Twende nijue wazazi wake, ndio tujue venye, unajua mambo tu yenye tunafanya huku si yenye inafanywa huko, ndio tujue venye mambo hufanyika huko.
Itakuwa
Ndio tufanye mambo huko, mimi nirudi, ndio turudi tupange na wazazi wangu tuende sasa. So unaona mambo yenye ameanza kuniambia hapa. Hebu niambie mama yangu ama hata sister yangu yoyote apatane na hii kitu ajue ati mtoi si wangu na lea mtoto si wangu.
Mambo gani nini?
Madam,
Kwani naishi na demu anakaa aje kwa nyumba yangu? Eh?
simwambie wewe ni demu aina gani?
Kwani shule umebadilika sahi sahi?
Sasa bro, sasa hii
Sahi sahi ndio
Sijabadilika, mimi ni mimi tu.
venye hii mambo yametokea sasa, we mwenyewe unafikiria nini kumuhusu?
umebadilika sahi sahi. Na venye tulikuwa tunapendana.
Ah.
Na venye tulikuwa tunapendana.
Si hata heri ningekaa tu na Wakenya wenzetu wenye wanakucheat na wanakuambia na kucheat.
Kuliko
Bebu naniambia hivyo.
Kuliko kwenda kwa Mburundi mwenyewe, okay, unamwamini unampatia kila kitu. Mtu si wa kwenyu, si wa Kenya kwenyu, tutajua huyu ni demu wa kwetu.
Bebu naniambia hivyo na venye ulikuwa unaniambia.
Saa hii nikikufukuza kwa hii utaenda wapi?
uko na mahali pa kukaa?
Nikwambia utoke kwangu utaenda wapi saa hii?
Bebu naniambia hivyo.
Wewe uko na mahali pa kukaa?
Nitakwambia juu hutaki kuniambia ukweli, si uniambie ukweli.
Uko na mahali pa kukaa?
Sasa nitapata wapi?
Utafukuzwa. Na sasa umwambie ukweli.
Si uniambie ukweli.
Sasa si nimeshakwambia ukweli.
Nimekuuliza swali, niende nifanye DNA ya mtoto, niende nifanye DNA ya mtoto.
Kwa mnataka niongee aje? Siuende.
Niende nifanye DNA ya mtoto.
Enda.
Na tunaenda kupimwa bado.
Mwende mpimwe nini?
Sukuje tu twende.
Si tunaenda kupimwa ukimwi. Wewe umeona mtu yoyote kwa simu yangu? Umeona msichana nimeongea na yeye?
Na akikuwa amekuambukiza.
Sasa hiyo sintajua mimi nita deal na yeye hata ili tukufe wote. Heri tukufe wote juu sasa hiyo ni nini ananiambia?
Madam.
Sasa wewe haujiamini, sukuje tu twende. Ni nini?
Sijiamini nini?
Madam wewe, madam sikiza uone.
Niambie ukweli.
Ambie jamaa ukweli.
Niambie ukweli.
Mwambie bebe, kusema ukweli, mimi nimekuwa nikilevi yako sawa.
Nini ili happen? Niambie.
Acha nikwambie ukweli.
Sawa?
Eh.
Mimi nimekwambia ule Levi simjui. Na mwenye najua ni mwenye alikuwa anakuja kwa nyumba, analala na anaenda.
Sasa huyu sio huyo.
Kwa hivyo huyo si yule Levi mwenye anajua.
Haya, huyu sio huyo.
Mimi sijaelewa mnaongea nini.
Haya, toa simu yako basi. Sasa unlock simu yako.
Simu yako ndo hii ni unlockie.
Haya, sasa unlock. Unlock. Unlock hiyo simu.
Tupigie huyo Levi.
Unlock.
Sasa Levi mnampigia mumuulize nini?
Si umesema si yeye, si unlock simu tupigie Levi.
Unlock hiyo simu basi. Tumesema sio yeye. Unlock simu basi.
Kwani mnampigia mumuulize nini? Ai, mimi sitaki.
Sasa unlock tu simu.
Masi rudi hapa tumalizane.
Mimi sitaki, sirudi.
Masi rudi hapa.
Mimi sikuji hapo. Ai.
Masi rudi hapa.
Sasa unlock. Hatutaki kusoma message za unlock tu simu.
Sitaki, sikuwapei simu.
Tunataka kupigia Levi, si umesema si yeye.
Siwapei simu. Siwapei simu yangu.
Bro, deal na wewe madam wako. Ni wewe una nini sasa?
Eh, sasa unajua unabidi sasa unipee
Wewe ndio uamuzi ni wako na.
Simu.
simu changu hapo. Hata simu.
Babe, kuna nataka Aga!
No, kwa kazi yako ya kushinda hapa hivi watu nataka kujininia hapa chini, toa simu.
Madam, upe tu simu.
Toa simu.
Aki baby, usiniache.
Toa simu.
Upe tu simu.
Baby, acha tu nikwambie ukweli babe.
Toa simu. Toa simu.
Toa
Niambie ukweli.
Acha tu nikwambie
tu simu.
Niambie ukweli. Niambie
Haya,
ukweli babe.
ukweli.
weka password kwa hii simu.
Babe, huyo simjui mimi.
Weka password tupigie Levi.
Sasa weka password kwa hii simu.
Mimi simjui huyo mtu.
Weka password.
Weka
Weka
Sasa nitaweka
password.
password.
password ya nini? Mimi siweki.
Si Levi mwenye najua.
Siweki mimi.
Umesema si Levi mwenye najua.
Mimi siweki mimi.
Bro, mwambie akuwekee password.
Niwekee password.
Mimi siweki na huyo mtu simjui.
Nipigie Levi. Weka password.
Kwani nitaweka password gani?
Weka password nipigie Levi.
Simjui mimi.
Nimekuita hapa tuongee cha uzuri, unataka kushinda tukisumbuana.
Kwani tunaongelea kwa barabara? Mimi siwezi.
Niekee simu. Niekee simu.
Sitaki.
Password.
Mimi sitaki.
Nipigie Levi.
Sitaki.
Niekee password.
Mimi siweki.
Niekee password.
Mimi siweki.
Hii simu mimi ndio nilinunua na naweza ipasua. Na naweza pasua hii simu.
Unipasulie simu yangu.
Hii simu mimi ndio nilinunua bana.
Bro, ukipasua unaficha evidence.
Unipasulie simu yangu.
Utakosa evidence kabisa.
Hey.
Usipasue, wacha aweke password.
Juu niwekee password.
Madam, weka password. Mimi hatukupembelezi na hapa.
Weka password.
Mimi siweki.
If au kama hauweki.
Niwekee password.
Mimi siweki.
Ndakupiga sasa, sijai kupiga, sijai kupiga na ndakupiga.
Kwani nitaweka password? Nza mimi huyo mtu simjui.
Au mjui aje na una chat na yeye bana.
Mimi simjui, niache.
Au una chat na mtu haujui.
Ah.
Madam, siweke
Mimi niache.
Si uniwekee password.
tu password.
Kwani mimi nimechati na nani? Nimechiti na nani mimi?
Umecheat na Mike, kwanza Mike ni nani tena?
Siweke tu password.
Sawa watu mwenye password mimi sijui hao watu. Kwani mnataka niwaelezee aje?
Si uambie huyu dema niambie ukweli ama nimpige tu hapa saa hii.
Na venye asubuhi tulikuwa tunaenda tukiwa sawa.
Kukua sawa si kusema unidanganye, si uniambie ukweli.
Hata huyu saa 8, hata hii saa 8 imekuwa aende mahali anyoroshwe.
Uliko uende mahali.
Anyoroshwe na mtu. Huyo ni Mike. Mike si alikuwa amemwambia ati akitoka penye wanaenda.
Na bado unaniambia hapa ati nini?
Saa hii angekuwa mahali.
Na bado unaniambia kitu hapa.
Babe, babe acha kuniumiza. Babe, acha kuniumiza.
Saa hii angekuwa mahali huyu saa hii ananyoroshwa vizuri.
Si ulikuwa uende kwa dem, kwa boy
Na
Acha basi nikwambie ukweli.
mwingine, si ndio?
Acha nikwambie ukweli.
Niambie ukweli, niambie ukweli.
Sasa nitakwambia aje na huyu Mike simjui na huyo Levi.
Haujui, hawajui aje, hawajui aje.
Mimi siwajui. Ai. Mimi siwajui.
Hawajui aje. Kuja hapa niambie, niambie keje unaniambia. Niambie.
Baby, mimi sitaki.
Niambie.
Hata Nipiga na ulikuwa unasema hautakuwa unanipiga.
Si uniambie.
Ona sitaki, niache.
Niambie kenye unaniambia, niambie ukweli. Niambie. Niambie.
Baby, mimi sasa nimekwambia ukweli. Ni nini?
Hujasema kenye nakuuliza, hujasema kenye nakuuliza.
Baby, si nimekwambia.
Levi ni nani? Levi ni nani?
Si nimekwambia babe.
Levi ni nani? Levi ni nani?
Levi si ni yule best yako. Kwani ni nani?
Na huyu mwenye unachat na yeye baba mtoto ni nani?
Mimi sijui mtu.
Hata achana na Levi, baba mtoto ni nani?
Si ni wewe. Kwani baby hautaki kulea mtoto ama?
Mtoto sasa kulea na nimeishi na hiyo miaka yote.
Nani shida iko wapi?
Umeishi kwa wapi ukiwa na mimba?
Si uendelee tu kulea mtoto.
Si uniambie mtoto ni wa nani? Niambie mtoto ni wa nani?
Si ni wako, si hata mnafanana.
Niunlockie simu nipigie Levi.
Si hata mtoto mnafanana.
Niunlockie simu.
Ai, kwani naweza zaa mtoto mwenye mnafanana na wale nilikuwa nimetoa wapi?
Si uniunlockie simu. Niunlockie simu nipigie Levi.
Wewe umesema huyu wewe umesema mtoto anafanana na Levi.
Unlock simu. Unlock simu.
Sasa unasema anafanana na huyu.
Anafanana na baba yake. Levi anaenda kufanana na Levi kwa nini?
Unlock simu. Na ni ushindo mimi nilizaa mtoto mweupe na mimi ni mweusi.
Atakudanganya amemfanana yeye. Mbona mtoto ni mweupe na huyu ni mweusi?
Hebu niambie, weka password, weka pattern hapa.
Kwani mtoto haoni mnafanana?
Na nikashindwa mbona simu zinawekwa pattern. Mimi sijaiweka simu pattern na yangu anashikanga tu anafanya kenye anataka nayo.
Madam, unlock simu, acha kutubeba venye unatubeba sasa.
Unlock simu nipigie Levi. Nitoke hapa nikijua mtoto ni wangu ama ni wa Levi.
Bibi, kwani mnaangalia nini? Ai.
Tunataka kupigia Levi.
Chukua pigia ole Levi.
Shika, ili piga ile namba ulikuwa umeona ya Levi.
Bro, hata si mimi. Si hata mimi haya. Ilikuwa kwa WhatsApp. Mimi naenda hapo kwa WhatsApp niliona hiyo namba. Tuite tu Levi saa hii. Weka password hapo kwa WhatsApp.
Unadanganya tu na watu.
Weka password hapo.
Nadanganywa na nini? Si uniambie ukweli tupigie hiyo Levi.
Weka password hapo. Tumcall.
Hebu niambie ukweli. Tumalizane saa hii, mtu akae akijua venye iko.
Baby, unaweza nifanyia hivi kwa barabara?
Ndakupiga, sijaipiga mwanamke lakini wewe utakuwa wa kwanza sasa.
Utapigwa. Shika simu yako.
Mnatakanga aje bana wasichana bana?
Sasa mimi nimefanya nini?
After kila kitu nimekufanyia mazi surely.
Mimi nimefanya nini isipokuwa huyu mtu mwenye tumepatana tu hapa kwa barabara?
Achana na huyo mtu. The moment umeshasema sijui mechi, sijui nini kukulana, sijui mkombero, sijui nini.
Kukulana nani? Nana kulane mimi.
Hii simu ya Levi hata haifanyi chochote, inanyamaza tu.
Hata namba ni mteja.
Haifanyi, sikiza.
The person you have called is not reachable.
Hadi namba yenye unapeana ni mteja.
When the mobile subscriber is back.
Si amejichukulia kwa simu.
If you wish to
Na si ndio hiyo tu. Kwani nimechukua namba gani?
Na ulikuwa unanidanganya mimi na chiti na yeye.
Na unajua nazi labda ni sisi.
Sasa tutaongea na nani na achukui simu?
Bro, confirm hiyo namba kama ndio hii. Confirm hiyo namba kama ndio hii. Kwa sababu naweza, si umesema uko nayo?
Eh, niko nayo.
Confirm kama ndio hii namba ya Levi.
Ai, hey.
Na namba ni yenyewe.
Mtoto mwenyewe anafanana na baba yake.
Mtoto kufanana na baba yake lini kuja?
Na wewe unaanza kuni ai bibi, si nishakwambia ukweli ni nini babe?
Nataka kupiga sasa, niambie ukweli. Niambie ukweli.
Si nishakwambia ukweli.
Niambie ukweli. Niambie ukweli. Niambie ukweli.
Nishakwambia ukweli baby, niache.
Ndio utaniambia ukweli ama uniambie ukweli?
Nishakwambia na nimekwambia bibi, si nimekwambia ukweli, unaenda wapi?
Utaniambia uniambie?
Aki baby ni nini?
Hii kitu itaki kutoka bwana.
Babe.
Niambie ukweli bwana. Niambie ukweli bwana. Niambie ukweli.
Na si useme tu ukweli.
Si nimeshasema ukweli mimi.
Si useme ukweli bwana.
Kwani mnataka ukweli gani?
Utarudi wewe, utarudi Burundi wewe.
Kwani mnataka ukweli gani?
Ndio niambie ukweli uniambie.
Mimi sishasema. Ai.
Unaona jua rai kuniambia ukweli?
Acha mimi nichukue bag yangu niende.
Acha tufanye aje? Tuache niende huyo Levi mimi mwenyewe.
Madam, usimwambie ukweli before aende.
Unaniambia niende huyo Levi.
Sasa aende huyo Levi tuone.
Sikiza bro, confirm hiyo namba ni hiyo.
Hiyo namba ni yenyewe.
Okay, madam fanya hivi. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja.
Niambie ukweli saa hii.
Madam sikiza. Huyu mwanaume mtakosana na yeye. Mwambie tu ukweli.
Sasa
Sasa anataka kuenda kuita mwanaume mwingine sababu yako. Na akikufukuza kwa nyumba.
Sasa unajua kana mwanaume anaanza kufanya fanya hivi, hataki kulea.
Sasa kulea na umeishi kwa
Huyo hataki
Hataki kulea aje na huko na mwanaume
huyu
kulea.
mwingine.
Huyo hataki kulea.
dem ameishi kwangu tangu akiwa na mimba. Kama ni siku nataka kulea.
Huwa ana BF kwa nyumba hataki kulea.
Kwani surely unaweza anza kusema mimi nakuchiti aje?
Nikuulize. Kwa nyumba huwa ana BF hataki kulea.
Huyo hataki kulea, mimi nimeona.
Huyo mtoto
Kwa nyumba venye mumeishi na yeye, huwa hataki kulea. Huwa hataki.
lini na nyimanga huyo mtoto, lini na mnyimanga?
Imeanza tu leo.
Naweza kumaanisha wewe ndo mbaya.
Imagine imeanza tu
Si uniambie
Sumfanye
leo.
ukweli ama niende huyo Levi?
akutrust basi. Sumfanye akutrust.
Uniambie ukweli ama nimuende?
Endea huyo Levi, muende.
Nimuende.
Muende akuje hapa.
Sumfanye akutrust.
Acha tu aendee huyo Levi.
Unajua ndaenda na ndampata na akirudi akikuja hapa mtatoka mtaenda na yeye.
Enda tu mkuje na yeye. Mkuje na yeye.
Hata mwacha kuongea na madharau. Mtu hu regret baadaye.
Aende tu.
Mtu hu
Mimi
Hivyo ndio unataka, si
regret baadaye.
aende, endea.
ndio? Hivyo ndio unataka?
Ai, unashinda ukinichapa chapa hapa na ni kwa barabara.
Acha niende huyo Levi.
Nani bro nipe.
Wewe.
Unajua kwa Levi?
Najua kwa Levi, acha nimuende.
Madam. Mwende.
Sasa wewe unasimama tu kwa barabara kugombanisha watu.
Sasa mimi nimegombanisha nani madam? Mimi kuna mahali mimi kuna mahali nimekugombanisha.
Surely unakuja kunigombanisha na bwanangu. Ai, kwani hizi simu zetu ulikuwa unashika za nini? Ulikuwa unashika simu ya nini?
Chukua bagi yako.
Nichukue bagi yangu na ushaanza kunini?
Ushaanza kunigombanisha.
Huyu jamaa nani? Hebu ongea na huyu jamaa vizuri.
Wewe si uniambie Levi ni nani hapa saa hii? Niambie Levi saa hii.
Utapikwa nani hapa?
Kwani baby ni nini baby?
Niambie Levi ni nani saa hii?
Baby simwendee Levi basi akuja ongea ukweli.
Na
Si uniambie Levi ni nani ama nimuendee hapa saa hii?
Baby endea Levi. Endea Levi akuja ongea ukweli basi.
unajua mimi tutoko
Muendee.
Niambie Levi ni nani?
Endo muendee kwa mwenye unajua tu, endo muendee akuje hapa.
Wacha nikuje na yeye hapa saa hii.
Enda. Ai baby, kwani umebadilika leo?
Madam, utakosana na huyu msee. Bro, nipe namba yako before uende. Nipe namba yako.
Ai. Sasa huyu na venye asubuhi tulitoka kwa nyumba kiwa sawa.
Niandikie hapa namba yako sababu niandikie namba yako hapa saa hii before uende.
Hao watu wa barabara ndio. Ai.
Sababu unaweza pata si yuko hapa. Niandikie namba yako, acha nikuflash. Kama unaenda enda tu.
Wewe hataki kulea mtoto huyo.
Hataki kulea?
Hataki kulea. Na ni wewe umeanzisha hiyo maneno.
Sasa mimi nimeanzisha nini?
Na ni wewe unakuja kuchukua kuangalia simu za watu kwa nini?
Mimi sisi tuli agree madam. Tuli agree. Kuja twende. Chukua baki yako kuja twende.
Niache, ningejua tu.
Chukua baki yako.
Hata singesimama.
Si uchukue baki yako. Director kuja twende. Kuja twende.
Hata singesimama.
Kuja twende. Sasa ungesimama aje na wewe unajua makosa ni yako.
Ai, makosa gani?
Si makosa ni yako.
Unakuja kunigombanisha na bwanangu.
Unaona ndio ule amekungoja pale. Amekungoja pale.
Unakuja kunigombanisha na bwanangu.
Sio hivyo.
Na venye tulikuwa tunakaa vizuri.
Wewe kuja twende. Kuja twende, utapatwa hapa. Haya.
Sasa kwani mtoto atalea nani? Ni wewe utalea.
Nani atalea?
Si ni wewe?
Mimi.
Si ndio?
Mimi nilikuwa hapo.
Na nani amekwambia kuja kusimama kwa barabara?
Madamu, acha kuongea vibaya. Mimi nikisimama kwa barabara kumaanisha nitalea mtoto wako. Eh? Sasa kukulea mtoto wako ikakujia wapi? Eh?
Si ni umefanya bwanangu akasirike?
Na bado wacha kwanza tutoke kwa jua tukuje mahali kuna kivuli kwanza. Wewe badala tu uambie bwanako ukweli, umwambie babe, hii kitu imekuwa ikiwa hivi, mimi nimekuwa nikifanya hivi.
Sasa mimi nimemwambia ukweli. Ulikuwa unataka niseme aje? Niende kudanganya kitu chenye sijafanya?
So yote ni uongo.
Si ndio? Mimi sijafanya anything.
Director, una trust huyu msichana? Wewe mtrust, si ndio? Venye tu mtrust pia mimi si mtrust. Sababu hakuna venye hey, madam, mimi sina lingine na sitaki kuongea sana. Director, kuja hapa tuone kama tunaweza simama hapa mahali tu. Kuja huku. Madam, do you have anything to explain?
Mimi sijafanya kitu.
Hujafanya kitu?
Sijafanya kitu, ndio maana najiamini. Na angekuwa nataka angekuja tuende kuongelea kwa nyumba. Hii maneno si ya barabara.
Na mbona kama unajua tu ni ukweli, mbona huwezi mwambia hata mkiwa hapa sasa hivi? Mbona huwezi mwambia?
Hiyo maneno ni ya watu wawili, si ya kuingilia mtu mwingine.
Sina, mbona hukumwambia kitambo, leo ndo unataka uende umwambie?
Kwani nimwambie nini? Si anajua tu mtoto ni wake.
Ungemwambia kitambo before mimi niwapate. So sasa ndio umeona ni mambo ya watu wawili, unaweza enda umwambie mkiwa wawili.
Si anajua mtoto ni wake. Kwani nitafanya nini? Niongee nini?
Anajua mtoto ni wake.
Si ndio? Si hata wanafanana. Ama nikuoneshe kwa picha?
So sasa hii unaenda wapi? Sasa mimi kuona picha hazinisaidii. Sasa hii unaenda wapi ukitoka hapa? Ama unamngojea arudi?
Sasa naenda wapi na ushakasirisha mtu wangu? Nitaenda wapi?
But ulikuwa uende mahali saa 8. Nilisikia kuna ufaa uende kwa Mike.
Hata siendi,
Sasa enda kwa Mike.
Niende wapi?
Sasa uende kwa Mike. Si Mike ama si message ilikuwa inasema aende kwa Mike. Hii saa 8. Director si alifaa aende kwa Mike. So umepata this is the good chance sasa ukitaka enda kwa Mike.
Mimi siendi.
Nyinyi mtanitafuta kwa ama muende. Jua mimi najaribu kukusaidia ama uko na kitu ya kuniongelesha.
Kitu gani? Kitu gani? Na kazi yako ni kusimama tu kwa barabara ukiangalia angalia watu wenye wanapendana.
Hata sasa nimengoja.
Ndio wagombanishe.
Hata sasa nimengoja wengine sasa. Wewe basi wewe unaweza enda tu basi kama unaona.
Nikukute tena kwa barabara utaniona.
Na wengine director wengine ndo wale kule. Kuna wale wanapita hivyo, hebu mulika kamera sasa.
Niende kuambia wasipite hapa.
Unawaambia wasipite hapa. Wale sasa nipe wale director. Hakuna kitu kama hiyo. Sigonganishi, nipe wale, nipe wale. Sawa, acha ni deal na hawa. My people, show after show. Tunaingia kwa ya pili sasa. Wewe ngoja cha bwana yako, acha mimi ni deal na hawa. Acha nipitie hapa katikati. Nikute hawa. Wengine ndo wale, wengine ndo wale. Huyu msichana badala aseme tu ukweli, hataki kusema ukweli. Acha ni deal na hawa. Lakini hawa mmoja tunajuana. Ni aje? Kwa namna gani? Mnafika wapi?
Bana, naenda ka job hapa hivi.
Unaenda ka job? Si niwasalimia kidogo, jambo. Sasa tujuane kwa majina. Madam, mimi naitwa Kito.
Unaitwa nani?
Kristi. Simiyu.
Simiyu. Au Mr. Simiyu. Simiyu, unafanyanga hii kazi?
Ya plumbing.
Ya plumbing. Unaenda kufanyia kazi wapi?
Hapa hivi.
Oh, unaingia hapa. Mimi naitwa Kito na huyu ndo nani sasa?
Huyu ni sister yangu.
Ah, ni sister yako. Sister yake. Sister yake. Huyu ni sister yako yeye kweli?
Kabisa.
Lakini uko na bibi, si ndio?
Eh, si ndio?
Na wewe uko na mzee. Ni sister yako mkubwa ama ni sister wa nje?
Mdogo, mimi ndio mkubwa.
Oh, ah. Nyinyi endeni tu basi. Natafuta watu wenye si masista.
Oh.
Natafuta boyfriend na girlfriend. Sawa sawa. Simiyu next time.
Sawa sawa, tuko pamoja.
Sawa Mr. Simiyu. My baby, nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Tupatane next time. Bye bye.